Tanzania nchi yangu, nakupenda Tanzania, Tanzania mama yangu, oh, oh, oh. Tanzania mali yangu, Tanzania roho yangu, Tanzania mama. Tanzania rafiki yako ni rafiki yangu, Tanzania adui yako ni adui yangu. Wala sitokubali wakubeze, sitokubali wakucheze, sitokubali wakunyanyase Tanzania. Nitapigana mpaka tone la mwisho wa damu yangu, maana ninakupenda Tanzania. Hey. Na naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Na naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Tanzania hoye! Kila mwananchi aliye mzalendo wa nchi yake ya Tanzania anao wajibu wa kusimama na kupigana dhidi ya adui wote wa Tanzania. Tusimame wa Tanzania, tupigane dhidi ya maadui wote wa Tanzania. Tupigane na ufisadi, pigana na ujinga, tupigane na magonjwa katika nchi yetu ya Tanzania. Tanzania ikiwa salama, wananchi wote watakuwa salama. Tupiganie amani ya Tanzania, tupigane kwa ajili ya Tanzania. Tanzania oye! Mungu ibariki Tanzania. Mungu mbariki rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi wote wa Tanzania.
Hujui na kugeuza chura wa Bukoba. Mimi sio wa mchezo. Mimi sio wa mchezo. Wewe unageuka chura wewe wa Bukoba wewe. Mimi sio wa mchezo, wananijua. Nkumba ni nani? Wananijua. Mimi ni mtu mbaya. Wewe unijui. Mimi nakukomesha. Mimi sio mtu wa mchezo. Sasa wewe si unijui mimi ni nani? Kaa hapa hapa ningoje nije. Hem, fanya hivi.
Ni wewe.
Wewe unijui mimi.
Wasikia basi.
Ngoja nije nikwambie. Unanishikashika mimi. Ah, nipige.
Nipige udongo mchanga wangu.
Nipige Nipige nikugeuze chura bana. Mimi na mambo mengi ya kufanya. Nikugeuze chura, nipige. Wewe unijui mimi. Hapo umekwisha. Mimi ndo Nkumba, anajua pote hapa utawala wangu anajua mimi. Mimi ni nani? Freemason sio Freemason, ila ni mganga anaokubalika. Na watu wanaelewa hapa pote. Ningoje nije.
Sasa unapeleka wapi mchanga mguu wangu?
Umekwisha.
Mganga Nkumba.
Sasa mimi hela yenyewe nimekopa.
Hawa waganga wengine wa mchongo hao, mbwa wao. Nkumba.
Ah, kaka.
Vipi?
Ah, nakuona upo na shemeji.
Yeah, wapi sasa mbona hey hey?
Ah, mimi nataka nielekee darasani muda huu.
Okay, sawa.
Ndio.
Niseme kitu kwamba yule mwalimu wako sio mtu mzuri.
Kwa nini kaka?
Yeah. Jana nilimkuta hapa. Kuna vitu alikuwa anavifanya na kuna kitu alikuwa ameficha kwenye nguo yake. Sijajua ni kitu gani ambacho amekichukua kwenye familia yetu. Sasa nikuombe, kamwambie sitaki tena kumuona mazingira hapa nyumbani kwetu. Na endapo siku nikifanya upelelezi wangu kugundua kuna kitu kimepotea hapa ndani, atakuja kunilaumu.
Ah, kipenzi, sio hivyo. Mi mzalendo namfahamu vizuri sana. Ah, yule namfahamu sana, yani hana mambo mengi, hana hizo tabia. Labda kama utakuwa na bifu zako binafsi hapo sawa.
Kaka, unataka kumaanisha kwamba mwalimu alikuja hapa na akachukua kitu akaondoka nacho, si ndio?
Amini hivyo ninavyokuambia. Watu wa vile tunawafahamu sana. Wao wanajificha kwenye vitu kama ni mzalendo mzalendo, lakini kuna vitu vyake anavifanya. Kwa hiyo kamwambia hivyo hivyo ninavyokuambia. Unaelewa kitu kama hicho? Lakini nimemkuta hapa kuna kitu amekichukua, ameficha kwenye lengo lake. Amini hivyo ninavyokuambia.
Lakini mimi ninavyofahamu mwalimu wangu hana tabia za wizi wizi.
Huwezi kunielewa. Lakini amini mimi. Nenda shuleni.
Ah, sawa. Shemeji, baadaye.
Karibu.
Haya.
Balala humo.
Hadija, kawaida ya Waafrika wakikutana huwa wanasalimiana, lakini mimi siku ya leo nitakuwa tofauti sana na vile ambavyo ni tamaduni za Waafrika. Sababu ya mimi kukusimamisha hapa ni wewe uvae kofia ya uzalendo ya kuongea ukweli. Hadija, nenda kamwambie mwanaume wako ukweli. Ukimwambia mwanaume wako ukweli, ataacha kuwadhuru na kuwaathiri watu wengine kama anavyofanya sasa hivi. Mwanaume wako kama sio juzi amemkamata kijana wa watu anaitwa Dalmas, alimpiga vibaya sana Dalmas. Nisinge kuwepo eneo hilo, Dalmas alikuwa anakufa. Baada ya mume wako kumpiga Dalmas aliondoka. Mimi nikaenda nikamkuta Dalmas amezimia, nikambeba nikampeleka mpaka nyumbani kwao, nikaondoka. Lakini cha ajabu, alipokuja kuzipata fahamu, kuja kuulizwa na kaka yake nani aliyokupiga, Dalmas alisema mimi ndo nimemfanyia vurugu. Kaka yake Leki akaja mpaka kwenye darasa langu mimi akanifanyia vurugu vya kutosha. Na cha ajabu alichofanya Leki cha kunidhalilisha mimi, alinikojolea mbele ya wanafunzi wangu. Lakini Leki hana makosa, mwenye makosa ni wewe, kwa sababu hujaivaa kofia ya uzalendo ya kumwambia ukweli mwanaume wako bingwa kwamba wewe hautoki na Dalmas, wewe unatoka na Leki.
Wewe haya mambo umejuaje?
Vizuri sana. Tarehe 12 mwezi wa 9 ilikuwa siku ya Jumatano, alionekana Leki akitoka kwenye nyumba yako akiwa ananyata. Alipovuka hatua 4 aliangusha picha ya passport size ya Dalmas. Baada ya dakika 3 Leki kutoka nyumbani kwako, mume wako bingwa Kasogela alifika. Ni kwa sababu macho yangu mimi yanaona mbali. Sasa umekosa aibu ya kuficha mahusiano yako wewe na Leki, ndio sababu ya kuumizwa Dalmas. Hadija, kaa vizuri na mwanaume wako, mwambie ukweli. Na mimi na usione mtu amekaa kimya ukaona huyo hana cha kufanya, ila wengine tumeamua kukaa kimya ili tusiwadhuru watu wengine. Kwani wewe Hadija, ukikaa na mwanaume wako katulia, unapungukiwa nini? Dalmas mwanafunzi wangu sio hawala yako. Hawala yako wewe ni Leki. Kama unataka akili yako iwe juu kama ndege, basi ambia moyo wako uwe na akili za ndege. Lakini kama unataka kuendelea ujinga wako wa kusababisha vurugu kwa wengine, basi achana na kuwa na akili za samaki.
Tanzania nchi yangu, nakupenda Tanzania, Tanzania mama yangu, oh, oh, oh. Tanzania mali yangu, Tanzania roho yangu, Tanzania mama. Tanzania rafiki yako ni rafiki yangu, Tanzania adui yako ni adui yangu. Wala sitokubali wakupeze, sitokubali wakucheze, sitokubali wakunyanyase Tanzania. Nitapigana mpaka tone la mwisho wa damu yangu, maana ninakupenda Tanzania. Hey,
Nimekuwa nikifundisha silabasi nyingi sana na nyie watoto mlikuwa hampo. Kwa faida ya ninyi ambao hamkuwepo kwenye silabasi zangu ambazo zimepita, leo nitagusia kidogo habari ya uzalendo kwa mara nyingine kwa faida yao. Uzalendo ni hisia ndani ya upendo ya kujifungamanisha na nchi yako, kwa sababu sisi ni watoto, taifa la kesho, ambao vijana wetu sisi ambao ni sisi ni taifa la leo. Nchi yetu sisi ni nchi gani? Nchi yetu sisi ni Tanzania. Ndio maana mimi kuonesha ni mzalendo namba moja, nimekuwa nikitembea sana na hii bendera. Sijui unaona vizuri? Kwa hiyo watoto, mtu yeyote ambaye hatakuwa mzalendo ndio ataingia kwenye yale makosa ya ovyo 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 ovyo. Atalawiti vijana, atalawiti wakina mama, atawabaka watoto wetu, atawanyima watoto wetu elimu bora, ukabaji, ujambazi, uwizi, utapeli, atawachinja walemavu wa ngozi.
Huyo sio mzalendo. Lakini ukiwa mzalendo wa nchi yako, hayo mambo yote huwezi kuyafanya. Hutakiwi kufanya hayo matukio yote ya kikatili. Unatakiwa kumuona mwanadamu mwenzako kama wewe ulivyo wewe. Watu wote ni sawa. Watu wote nini? Sawa. Watu wote ni sawa. Na mimi nawashauri na wasisitiza, kuweni wazalendo wa nchi yenu. Wapendeni viongozi wenu, lakini pia ipendeni nchi yenu. Lakini kubwa zaidi, tunalala vizuri, tunaenda shule vizuri, tunakula chakula tunashiba, tunatembea usiku na mchana. Hii yote ni kwa sababu ya amani iliyopo katika nchi yetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiyo nchi pekee Afrika ambayo amani yake ipo sawa. Haitotokea wala haitopangwa wala Mungu hana mpango wa Tanzania kuvunjika amani. Kwa hiyo kuweni wakali kwa yule ambaye atataka kuivunja amani ya nchi yetu. Nendeni huko mtakapokwenda, kawafundisheni wengine habari ya uzalendo. Lakini hapa mbeleni tunaenda kufanya uchaguzi. Naomba niwafundishe sifa 11 za kiongozi bora ambaye mnapaswa nyie kumchagua. Kiongozi bora anapaswa kuwa ni yule kiongozi ambaye atatembea na hisia za wale anaowaongoza. Na ndio nimewatajia nikasema, sifa ya kwanza ya kiongozi bora, kiongozi bora anatakiwa kuwa kioo cha jamii na sio kituko cha jamii. Sisi tunaona vizuri hapo, mmenielewa? Kiongozi bora ni kioo cha jamii na sio kituko cha jamii. Sawa sawa? Kituko ni kituko tu. Kituko cha jamii, unakuta mtu anajilimbikizia mali za jamii yeye mwenyewe, haachi zile mali ziwasaidie wanajamii wake. Lakini kiongozi bora atazilinda zile mali za umma na ziwasaidie wananchi wake. Lakini kiongozi bora anatakiwa kuwa kioo cha jamii. Mkimuona kioo cha jamii, basi mchagueni kama kiongozi bora. Hii tunaona vizuri? Sifa ya pili ya kiongozi bora, kiongozi bora ni mjuzi, sio mjuaji, sio mjuaji wala sio mbabaishaji. Mjuzi ndio kiongozi bora. Lakini ukipata mtu mjuaji juaji, mbabaishaji babaishaji, chenga chenga nyingi, huyo sio kiongozi bora. Kuna tofauti kati ya mjuzi na mjuaji. Mjuzi ni mtu anayeving'amua vitu, lakini mjuaji juaji ni mtu mbabaishaji mbabaishaji, anakuwa anachenga chenga nyingi. Huyo sio kiongozi bora. Lakini namba tatu, kiongozi bora ni kiongozi anayeishi kwa mipango thabiti, sio mipango ya ghafla ghafla kama chafya. Unakuwa na kiongozi anakuwa na mipango ya ghafla ghafla kama chafya, kiongozi anatafuta kiki. Kiongozi bora ni mtu anayeishi kwa mipango, anapanga mpango kazi wake, anakuwa na ilani nzuri, anakuwa na sera nzuri, sio mtu anaibua tu ilani mbele ya safari. Kiongozi anatakiwa awe na mipango, na hapa tunakwenda kufanya uchaguzi. Chagueni chama ambacho kina sera nzuri, chama ambacho kina mipango, sio chama ambacho kinakuja na sera kama chafya chafya. Tumeelewana vizuri? Lakini pia kiongozi bora ni mtumishi wa watu, sio tishio la watu. Mtumishi wa watu ni mtu ambaye atajali watu wake kwa undani, ni mtu ambaye atabeba hisia za watu wake, ni mtu ambaye atabeba maumivu na matamanio ya watu wake, lakini sio mtu ambaye anakuwa anawatishia tishia watu. Huyo sio kiongozi bora. Lakini kiongozi bora ni mtu ambaye anatengeneza viongozi na sio wafuasi. Kwa hiyo tafuteni mtu ambaye atatengeneza viongozi na sio mtu ambaye atatengeneza wafuasi. Mtu ambaye atatengeneza viongozi anakuwa na sifa, hata atakapokuja kufa ataacha viongozi, hatoacha wafuasi. Sisi tunaona vizuri. Lakini pia kiongozi bora ni mtu ambaye anafundisha watu wake kuvua samaki na sio mtu ambaye anawapa samaki watu wake. Kuna tofauti ya kuvua samaki na kuwapa samaki watu wake. Kuvua samaki kwa Kiswahili sanifu ni kiongozi ambaye anawatengenezea watu wake njia za kupata fursa, ili hata yeye siku akija kufa watu wake wabaki na njia na mbinu sahihi za kupata fursa. Lakini akiwa anawapa samaki, siku akifa mtakosa mwingine wa kuwapa samaki, wala mtakuwa hamna tena ujanja wa kupata samaki. Lakini sifa nyingine, kiongozi bora anatakiwa awe jasiri na sio jeuri. Kuna tofauti kati ya jasiri na jeuri. Jasiri ni mtu ambaye anakuwa na maono ya kutengeneza miundombinu bila kumwogopa mtu, lakini jeuri ni yule mtu ambaye atafanya mambo kwa kutaka yeye. Mkimwelekeza fanya hichi, yeye atawaambia mimi hicho sifanyi, nafanya hichi. Huyo ni kiongozi bora, jasiri na sio jeuri. Lakini sifa nyingine ya kiongozi bora ni mtu ambaye anaamini kufanya maamuzi kwa tafiti na sio hisia. Yaani ni mtu ambaye atakuwa awe na maamuzi ya kufanya vitu kwa tafiti. Yaani atafiti kwamba hapa tukienda kwenye mgodi wa dhahabu tukifanya hiki na hiki kitawanufaisha wananchi, na sio kwa hisia.
Kwamba chimbeni hapa kuna dhahabu, alafu hapo hamna dhahabu. Mkiyazingatia hayo mambo 11 ya kiongozi bora kati ya 20 ambayo nimewapa kwenye nakala nilizowapa mzisome, mtakuwa mmempata kiongozi bora na mzuri na muhimu ambaye anaweza kuliongoza taifa letu la Tanzania. Tunaipenda Tanzania, tunaijali Tanzania, hatutohama Tanzania, hatutakufa Tanzania, kwa sababu babu zetu, mama zetu na dada zetu wote ni Watanzania.
Tanzania nchi yangu, nakupenda Tanzania, Tanzania mama yangu, oh, oh, oh. Tanzania mali yangu, Tanzania roho yangu, Tanzania mama. Tanzania rafiki yako ni rafiki yangu, Tanzania adui yako ni adui yangu. Wala sitokubali wakubeze, sitokubali wakucheze, sitokubali wakunyanyase Tanzania. Nitapigana mpaka tone la mwisho wa damu yangu, maana ninakupenda Tanzania. Hey! Naapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Naapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Tanzania hoye! Kila mwananchi aliye mzalendo wa nchi yake ya Tanzania anao wajibu wa kusimama na kupigana dhidi ya adui wote wa Tanzania. Tusimame wa Tanzania, tupigane dhidi ya maadui wote wa Tanzania. Tupigane na ufisadi, pigana na ujinga, tupigane na magonjwa katika nchi yetu ya Tanzania. Tanzania ikiwa salama, wananchi wote watakuwa salama. Tupiganie amani ya Tanzania, tupigane kwa ajili ya Tanzania.